Bwana Yesu asifiwe na kusalimu katika jina la Yesu Kristo. Leo tarehe 2 ya mwezi wa 8, nilipenda tukumbushane neno kidogo kwa ufupi katika kitabu cha Yeremia sura ya 1 mstari wa 19. Biblia inasema, nao watapigana nawe, lakini hawatakushinda, maana mimi nipo pamoja nawe, asema Bwana, ili nikuokoe. Bwana Yesu asifiwe sana. Hili ni neno ambalo huwa linanipa moyo na ujasiri mkubwa sana ninapokuwa napambana na adui zangu. Na ni neno ambalo pia nilipenda kukushirikisha na wewe ndugu yangu, kaka yangu, mdogo wangu, mama yangu, ambaye umeshavunjika moyo na kukata tamaa na majaribu ambayo unayo au majaribu ambayo unayaona yako mbele yako. Kitu ambacho nilipenda kuambia kwamba Mungu yupo pamoja nasi. Watapigana nasi, lakini tunatakiwa tujue kwamba Mungu yupo pamoja nasi ambaye anatutetea kila kuitwapo leo. Mungu halali kwa ajili yetu. Na ndio maana anatupigania. Na ndio maana hata maandiko yanatuambia kwamba lakini hawatakushinda. Ina maana hawatatushinda kwa sababu Mungu yupo pamoja nasi. Alitujua tangu tukiwa tumboni mwa mama zetu. Na ndio maana anazidi kutupigania kila kuitwapo leo. Usiumie, usikate tamaa, usivunjike moyo kutokana na majaribu ambayo unapitia. Shetani hawezi kufata mtu ambaye anajua kabisa huyu hana Mungu ndani yake. Shetani anafataga mtu ambaye anajua huyu ana Mungu ndani yake, ana kitu ambacho kipo ndani yake. Kwa hiyo ili nizuie baraka zake au nizuie kile kipawa chake kisiendelee mbele, ni lazima nikizuie. Kwa hiyo anaanza kutupa magonjwa, anaanza kutupa matatizo tu ya dunia. Utapata shida mbalimbali katika familia, katika kazi, unaanza kuwa na majaribu, hujui hata yametokea wapi, ili tu uvunjike moyo, umwache Mungu wako. Usimwache Mungu hata siku moja. Endelea kupambana kumuomba Mungu kwa sababu yupo pamoja nasi, yupo upande wetu, anatupigania kila kuitwapo leo. Kwa hiyo usikate tamaa na majaribu ambayo unayo. Usivunjike moyo na magonjwa ambayo unayo. Ujue kwamba hakuna shujaa asiyekuwa na kovu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ili uwe shujaa lazima uwe na kovu, kusema kwamba ili ni kovu ambalo nilipitiaga matatizo fulani mpaka kufika hapa, kuna matatizo ambayo nilipitiaga na ndio hili kovu. Kwa hiyo unakuwa ni shujaa, na ile kovu inakuwa ni kama ushuhuda mbele za Mungu au mbele za watu ambao unaweza kuwaambia kwamba kupitia hichi nilifanyaga hivi mpaka nikamjua Mungu. Kwa hiyo usikate tamaa. Hayo matatizo ni madogo sana mbele za Mungu, ni madogo sana. Hata kama shetani halali anatuwinda, anatega kila aina ya mitego ili kutusambaratisha, ili kutukatisha tamaa, ili usivunjike moyo. Hayo ni matatizo madogo sana mbele za Mungu. Mungu yupo pamoja nasi, anatupigania, anatushindia. Kwa hiyo endelea kumwomba Mungu, endelea kuweka imani yako mbele za Mungu, naye Mungu atakwenda kukuheshimisha. Na hayo majaribu yatakwisha na tutapata ushindi katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana na Mungu akubariki.